Kama na wewe utalitolea maelezo, kwa sababu ya kutambua kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na madaktari na watoa huduma za afya ikiwemo wauguzi. Kulianza kuibuka tabia ya viongozi wakuu wa wilaya na mikoa kuwaweka ndani madaktari kwa makosa ya kitaaluma. Na hili nimelisema Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini nitarudia kulisema. Unakuta mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anamweka daktari ndani. Juzi nimepigiwa simu kwa sababu anasema mama amefariki. Sasa mtoto amefariki, unajiuliza wewe ni mtaalamu? Kwa nini tusimpeleke kwenye baraza la madaktari la Tanganyika? Kama ni muuguzi, kwa nini tusimpeleke kwenye baraza la wauguzi na wakunga? Pale ndio tutajua hili kosa ni la kitaaluma au ni kosa la kiutumishi. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi tunazungumzia kipindupindu. Mkuu wa mkoa mmoja anamweka mgonjwa ndani, anasili mpaka nyumba ya wagonjwa wa kipindupindu. Hivi unajiuliza, hizi ndio taaluma za kupambana na kipindupindu? Wananchi hawezi kwenda kufuata huduma katika vituo vya afya kama tunaogopesha. Kama unataka kuonekana unafanya kazi, himiza wananchi wajenge vyoo, himiza wananchi watumie vyoo huru. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili nalisema kwa sababu nimekuwa, usione kwamba nataka labda kugombana na wakuu wa mikoa na wilaya, lakini mambo ya kitaaluma tuyaachie mabaraza ya kitaaluma yafanye kazi yake. Na sisi kama daktari amechukua rushwa, sweka ndani. Kama daktari amekuja kazini amelewa, sweka ndani. Kama daktari amefanya uzembe labda, sweka ndani. Lakini unasema mama amekufa, au kwa nini umempa mtoto dawa hii badala ya dawa hii? Wewe ndio mtaalamu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, samahani, nisingetumia hadhara hii kulisema mbele yako, wewe ndio mkuu wangu wa kazi, nisingelala vizuri.